Umeweza kutazama trailer ya movie na imeachiwa, nadhani labda ina faida gani kwa kwetu sisi Watanzania movie ya Dodoma?
Mimi faida kubwa ambayo naiona ni movie ambayo imechanganya characters kutoka mataifa mbalimbali. Tumeona kwamba kuna waigizaji kutoka Tanzania, kuna waigizaji kutoka Kenya, kutoka Ghana, kutoka Nigeria, kutoka Afrika Kusini. Maana yake nini? Kwamba filamu hii inakwenda kuwa na soko katika nchi zote hizi ambazo nimezitaja. Inakwenda kutizamwa Tanzania, Watanzania wataitizama kwa sababu kuna waigizaji wao, lakini pia location Tanzania. Kwa hiyo ni filamu ya Kitanzania. Lakini Wakenya wataitizama kwa sababu producer ni Mkenya, lakini pia ina Wakenya ambao ni waigizaji. Wa Nigeria, wa Ghana, wa Afrika Kusini pia wataitizama kwa sababu ina waigizaji wao. Kwa hiyo naiona kwamba ina sura ya kimataifa zaidi. Na filamu yenye sura ya kimataifa kufanyika Tanzania kwanza ni jambo la kujivunia sana, na hii inaonyesha kwamba tayari nchi yetu sasa inaanza kuonekana. Na mimi hii naiunganisha na project yetu ambayo tunaifanya sasa hivi ya kutangaza maeneo ambayo ni mahususi kwa ajili ya kupiga picha za filamu hapa Tanzania. Kwa hiyo tayari filamu hii inakwenda kutangaza hayo maeneo. Lakini kubwa zaidi imefanyika Dodoma. Si filamu nyingi sana katika takwimu ambazo tunazo ambazo zinafanyika Dodoma. Sio Dodoma jijini, Dodoma vijijini. Kwa hiyo hilo mimi naliona kama jambo kubwa sana katika filamu hii.
Tumeona wasanii wamekuwa wakitoka nje sana kuja kufanya filamu huku kwetu Tanzania, lakini ni ngumu sana kumwona Mtanzania akienda kufanya filamu nje akiwa ameitwa. Labda nadhani tunakwama wapi?
Si kukwama in such. Kwanza ni jambo la kujipongeza, kwa maana kwamba tunaweza kuleta watu kutoka nje kuja kuigiza. Maana yake nini? Umemsafirisha, umemlipa, umemlaza, umemlisha, ni jambo kubwa. Kama kamtaji kako ni kadogo, huwezi kufanya haya mambo. Kuleta msanii kutoka Afrika Kusini, kutoka Ghana, kutoka Nigeria, tena wale ambao ni wakubwa, ukawaleta hapa. Katika tamthilia zetu tumeona ambazo wanakuja waigizaji wakubwa kutoka Kenya kuja kuigiza hapa. Ni jambo ambalo ni la kujipongeza sana. Sasa wasanii wetu si kwamba hawana vipaji, wanao vipaji vingi sana. Na si kwamba hawatumiki nje. Hivi tunavyoongea, nadhani Isarito ambaye ni alichukua tuzo mwaka jana kama mwigizaji bora, alikuwa yuko Kenya anaigiza. Lakini wapo wengi, siwezi kuwataja wote, lakini wapo wengi wa Tanzania ambao wanakwenda nje kuigiza. Wengi wanakwenda katika nchi ambazo wanaongea Kiswahili kama Kenya na kwingineko, labda pia ni kwa sababu ya lugha. Lakini kama tungekuwa tunaongea Kifaransa, Kiingereza vizuri, pia tungeweza kwenda hata hizo nchi nyingine ambazo wanaongea lugha. Kwa hiyo kwanza tunajivunia kwa sababu tuna uwezo wa kuleta wa nje hapa. Lakini pili, tunajivunia kwa sababu hata wasanii wetu sasa wanatoka, wanaonekana, na ndio maana wanakwenda kuigiza huko nje.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Wakati nakuja, bahati mbaya au bahati nzuri, mimi napenda kutumia Kiswahili. Nadhani wote tuko comfortable. Producer, uko comfortable? Unaelewa vizuri?
Niko sawa kabisa.
Kuna ambaye haelewi Kiswahili huko ndani? Sawa. Basi wakati nakuja, mimi nilisema leo nakuja kula bata. Sikuwa nimejiandaa kama kuwa sikujua kama ni mgeni rasmi. Nimevaa zangu suti, nasema leo nakwenda kula bata. Sasa nafika naambiwa wewe ndio mgeni rasmi. Nikasema sawa, hakuna tatizo. Maana yake nini? Sina hotuba. Nina maneno machache yasiyozidi dakika 3. Na maneno hayo nimeandika tu kidogo hapa. Producer Eunice Karanja, ni kupongeze sana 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 sana. Nikupongeze kwa sababu mimi nimeiona trailer, sio mara ya kwanza, nilishaiona of course, kazi za lazima zipitie kwangu, kwa hiyo nimeiona naifahamu. Iko katika kiwango cha juu. Sijui, sijaiona filamu nzima itakuwaje, lakini kwa muonekano wa trailer naamini kwamba filamu hii iko katika kiwango cha juu sana. Lakini jingine nipongeze kwa kuchagua mandhari, sio tu kwamba ni Tanzania, lakini Dodoma. Kuna filamu nyingi ambazo tunatengeneza, lakini nyingi zinatengenezewa Dar es Salaam. Kitendo cha kuamua kutoka nje kwenda Dodoma, MC alikuwa anasema hapa pengine labda tulitegemea tuone Dodoma kama capital city, lakini hapana, mkaenda katika locations tofauti. Tuna program ambayo tunaiandaa sasa hivi tunaita Mapping our Prominent Filming Locations, kwa maana kwamba tunajaribu kuidentify locations zetu ambazo ni nzuri kwa ajili ya kutengeneza filamu, alafu tunatengeneza makala documentary. Sasa hii naona umeshatuanzishia mwendo kwa sababu tayari umeshaonyesha yale maeneo ambayo ni mazuri kwa kuchezea filamu. Kwa hilo pia nakupongeza kwa hilo. Director Honeymoon Jabir, nimeshaongea naye kwenye simu, tumeshaonana mara kadhaa. Nafahamu hayuko hapa na sisi leo, lakini huko aliko anatufuatilia bila shaka. Tafadhali sana huko aliko apokee pongezi zangu. Nafahamu filamu zake kadhaa, Mulasi 1, na bahati nzuri baadhi ya waigizaji naona hapa, namuona Gina kule na wengineo. Mulasi 2 naifahamu, na hii Dodoma, kwa hiyo nafahamu viwango vyake. Mpe pongezi nyingi sana. Theme ya love story. Hivi nilisema sina speech eh? Unajua kwa sababu ni eneo langu, sasa naposimama huwa natamani kuongea tu, huwa hayaishi. Theme ya ambayo ni love story hii. Tanzania ukiangalia idadi kubwa ya filamu ambazo tunazalisha nyingi ziko katika love stories. 69% ni love stories. Only 4% ndio zinaongelea, tunatangaza pengine mila na tamaduni zetu. Kwa hiyo umeunga, you have joined the team, tunajichanganya mle mle. Na ombi langu in the future, hebu fikiria theme nyingine. This is very good kwa sababu inategemea kwamba love story hiyo unaongelea katika engo gani, lakini tunajaribu sasa kupromote other areas ili tuweze kuandaa filamu ambazo zinaelezea maeneo hayo. Kingine ambacho napongeza zaidi ni ile mchanganyiko wa mataifa mbalimbali katika cast. Nimeona hapa kuna actors kutoka Ghana, nadhani ni mmoja, Van Vick nimemwona, lakini pia tunaye kutoka Nigeria, South Africa, Kenya na Tanzania. Hiyo ni mixer nzuri sana sana. Filamu hii inakwenda kuwa international kwa sababu inakwenda kutizama Nigeria, na bahati nzuri lugha ambayo imetumika inaeleweka katika nchi zote hizi. Kuna Kiswahili kidogo nafahamu, lakini kuna Kiingereza pia, kwa hiyo inaweza ikaeleweka. Zamani tulikuwa hatuelewi Kihindi, lakini filamu za Kihindi tunaziangalia na tunazielewa kwa sababu ya zile actions na unaunganisha stories. Kwa filamu hii itakuwa na soko Ghana, itakuwa na soko South Africa, itakuwa na soko Nigeria, Kenya pamoja na Tanzania. Kwa hiyo that is a very good idea, na mimi na encourage keep on moving.
Kwa jina naitwa David Paul Mwaifuge, kwa majina ya kimitandao au ya kisanii naitwa The TZ Tiger, yani chui wa Tanzania. Kwa nini chui wa Tanzania? Kwa sababu wanasema chui anaweza kaa sio mfalme wa nyika, lakini ndiye mnyama mwenye nguvu anayewinda peke yake. Haimaanishi peke yake. Kwa nini? Kwa sababu anajifunza mbinu za kuwakomboa wenzake. Mimi ni msanii wa filamu Tanzania, lakini pia napenda kujiita mwanafasihi kwa sababu ni mwalimu pia wa kitu ambacho kinaitwa fasihi pia.
Kwenye filamu ya Dodoma nimeshiriki kama karakta moja mchangamfu, mcheshi kama nilivyo, anaitwa Soma, ambaye ni rafiki wa karibu sana wa mtu anaitwa Malik, ambaye amecheza kama Van Vicker, ambaye ndiye boyfriend au mume wa simtaji. Naona mlikuwa mnakuja kwa feelings zote, mkafikiri tutasema sisemi tukutane kule mwezi wa 10.
Asante sana, makofi mengi sana kwake.
Asante sana, maridadi.
Basi ndugu zangu wanahabari, wapiga picha wetu na wapiga picha kujitegemea, nitaomba tutumie point yetu moja tu ambayo isiwadisturb pia audience kuweza kuona mbele. Kwa unaweza tukatumia point hii ambao kuna screen hapa, tukatulia mahali hapa, basi ikatusaidia wote ili ambao wapo nyuma pia waweze kuona. Karibu sana bibi.
So, good evening. My Swahili is worse than Eunice. I was born in West Africa, Central African Republic, and I grew up in Africa, and I end up now in Tanzania. So Tanzania is like my country. I feel home in Tanzania. So I want to thank my friend Ellen, who gave me that opportunity to play the role of Bibi. I'm not an actress. I told to Van Vicker I'm not an actress. So I did my best. I wish you will all come and watch the movie on October 29. Thanks to Eunice, Honey, it was a very great experience for me. And I really enjoy spending time with all of you. So I speak French. For those who speak French, I'm just saying that vous êtes les bienvenus pour venir regarder le film Dodoma le 29 octobre à Milimani City. Venez nombreux, venez nombreux. C'est un très beau film. Vous y verrez les paysages de la Tanzanie. Une partie du film a été jouée à Mafia, à Zanzibar et ainsi que à Dar es Salaam. Donc soyez les bienvenus, venez nombreux le 29 octobre, regardez Dodoma, ma petite fille dans le film. Allez, merci beaucoup.
Haya, uliobeba movie. Twende kazi, karibu sana kwa ajili ya kujitambulisha, lakini pia tutawaruhusu wengine kwenda mbele. Merci beaucoup and très bien.
Okay, there's like a wardrobe malfunction with me right here. So I'm gonna sit this one out, right? You can see that. I'm not disrespecting anybody. Unless you want me to tear my dress. Yeah, I love it. So, hello. Did you switch it off? Merci beaucoup, merci beaucoup. All right. Hi, everyone. I'm Ellen Hartman, and I play Dodoma. I'm all ears.
Okay, thank you. So we should go for the questions from the media.
I would love that. Yeah.
Yeah, for now, just for short introduction. Dada Faiza, you're welcome.
Hello, habari zenu? Naitwa Faiza Ali, niko kama mwigizaji ambaye ni rafiki wa Helen, rafiki wa Dodoma. Yeah, asante.
Naomba nisimame. Mimi should I speak in English?
Yeah, anyway.
I played as a grandpappy, grandpapa, and she was grandmama. That one was there.
Wife number 5.
And excuse me?
Wife number what? Your wife number what?
Number one, of course.
Which number 1?
The other one, yeah, she must be number one.
Oh.
She's a grandmama. What do you expect? Number zero? No, number one.
Number 5. Grandpa, I know you.
We had a very good opportunity of participating. It's not the first one, but it's also on the list to play an international movie.
Fortunately, I thank God for that. I've been to Ghana, I've been to Sri Lanka, even here, 2-3 movies international I acted. I don't know why they take me, but I thank them, whatever they see in me, and I take part in that. Nimefurahi kwamba nimepata fursa hata ya kwenda kuona kisiwa cha Mafia. Nilikuwa nakiona kwenye ramani tu, nikawa natamani. Nimetembelea mikoa mingi sana, lakini Mafia nilikuwa sijafika. Na nimetembelea visiwa vingine, lakini Mafia nilikuwa sijafika. Kwa hiyo namshukuru sana Honeymoon, na nategemea kwamba mambo mengine mtayaona tarehe ngapi? 29. Tutaona vitu vizuri sana na tuko tayari kushiriki, au sio Tiger? Tuko tayari kushiriki kwa movie zingine tena zitakazokuja, ikiwa tutakuwa bado tuko hai. Kwa Kiarabu wanasema fursa saida. Merci beaucoup.
Tanzania limeyumba kama sio kufa kabisa, lakini ukiangalia Dodoma kwanza ni movie ya tofauti sana. Ni movie ambayo nafikiri haijatizamwa sana katika soko la Tanzania, na ndio maana imeunganisha nchi nne tofauti. Kwa hiyo limetizama soko la Afrika nzima na nje ya Afrika. Mategemeo yetu ni kuuza kwenye masoko makubwa duniani. Na pia pamoja na kuwa soko la movie Tanzania limeyumba, lakini lazima kuwe kuna waanzilishi watakaoanzisha vitu vyenye ubora ili kurudisha soko la filamu Tanzania. Na nafikiri hii ni moja kati ya film ambayo ina uwezekano mkubwa wa kuwapa watu hamu ya kuinvest kwenye movie, kwa sababu movies hii imetengenezwa na director ambaye amesomea kazi yake. Kwa hiyo alichokifanya hapo ni kitu kikubwa sana. Unajua kuna mtu anaweza kuwa yuko tayari kuinvest, lakini akiangalia kazi za zamani aoni kama hiyo ndio sehemu anaweza kuweka hela yake. Kwa hiyo ninaamini kupitia filamu ya Dodoma inawezekana kwa asilimia kubwa ikawapa watu matumaini mapya, hata mimi binafsi, kwa sababu hata mimi ni producer, nimesha produce movie zangu mbili na film ni kitu ambacho napenda kufanya na niliacha kwa sababu ya soko kuyumba, lakini kupitia movie ya Dodoma ninaamini kama nitafanya quality ya namna hii na ubora wa waigizaji, location na picha na sound na kila kitu, soko litabadilika.
Hii sio movie ambayo unaweza kukaa na dogo au watoto wako kuangalia, hapana. Maana ni movie ya mapenzi. Ushasikia pale penzi haliibiwi. Come on, you already understand. There's something going on in there. Yeah.
Okay.
Someone over there has a question.
Okay, sawa. Hongereni sana kwa movie nzuri.
Asante.
Tumeona trailer iko vizuri sana. Swali langu ni moja tu, nimejiuliza sana. Hivi kwa nini mmetumia jina la Dodoma? Umeona watu walifikiri labda mtakwenda promote jiji la Dodoma na kama hizo, lakini tumeona Dodoma ni jina la mtu tu ambaye amehusika kwenye.
Kukujibu kirahisi, Tanzania capital yake ni nini? Ni Dodoma, si ndio? Dodoma is the only capital. Kwa hiyo huyu binti Dodoma kwa maisha ya wanaume na kwa maisha yake mpaka uje kuielewa, she is the only, umeelewa? She is that capital. Yeye ni capital city kwenye moyo wa mtu. Umeelewa eh? Yeah. I think I said enough. So figure that out when you watch the movie.
Dodoma is special. There's nothing like Dodoma. Na pia mwandishi wa hii movie ambaye ni Hani Aljabir, she was born and raised in Dodoma, so that makes it even extra special. So she made it like, they need to know, you know? Basically, yeah.
Basi karibuni, sio tu lazima watu waandishi wa habari, lakini hata pia wageni waalikwa, kama kuna swali karibu.
David.